Mtazamaji wa ITV, karibu sana katika kipindi chetu cha Kumekucha, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tukiangaza yaliyojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti, lakini sehemu yetu ya pili ikiwa ni mahojiano. Mimi ni Jacqueline Slim. Katika meza yetu ya magazeti tayari mwenzangu Juma Kapalati yuko pale kutujuza kilichojiri katika kurasa za mbele, hali kadhalika kurasa za nyuma ambazo andika katika taarifa zake za michezo na burudani. Juma, habari ya asubuhi?
Nzuri tu Jackie.
Naona una nakala kadhaa hapo za magazeti.
Nakala kadhaa zimefika hapa za magazeti. Kuna habari za nyingi tu zimeweza kujitokeza katika magazeti haya.
Karibu tuhabarishe.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu cha Kumekucha, udondozi wa magazeti, ambapo tunaanza na gazeti la Nipashe siku ya leo. Habari kubwa inasema kwamba ni mwaka wa miundombinu, ni barabara za kuunganisha mikoa, wilaya kujengwa kilomita 2035, viwanja vya ndege vyatengewa mabilioni ya fedha, barabara za juu flyover sasa kila kona jijini Dar es Salaam, wanawake kupewa kipaumbele zabuni za miradi mbalimbali, lakini shilingi trilioni 1.113 zaelekezwa kwenye SGR, wananchi kulipwa fidia. Malipo ya ndege mpya tatu, kutoa advansi mpya mbili, meli vivuko, vicheko TMA kununuliwa rada mpya 4. Lakini kuna habari kubwa nyingine inasema kwamba wafanyakazi 200 wa Urafiki wafutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa. Hiyo ndio habari kubwa. DATS kuweka mageti kuzuia magari na bodaboda katika maeneo mbalimbali ya barabara zake. Hii ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele siku ya leo. Habari picha inaonyesha waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akiwasilisha bajeti yake hapo bungeni jijini Dodoma jana. Mwananchi habari kubwa inasema kwamba shilingi trilioni 3.5 za mageuzi makubwa nchini Tanzania. Bajeti ya ujenzi ya uchukuzi kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati, upo ujenzi wa barabara ya kasi ya kulipia Dar Morogoro itakayojengwa kwa ubia kati ya sekta binafsi na serikali na nyingine zenye urefu wa kilomita 2035. Habari nyingine kubwa mpya inasema mwelekeo mpya wa usajili diaspora, manufaa yatajwa. Aliyebaka juza wa miaka 94 kupata utajiri kunyongwa. Habari kamili ni ukurasa wa 6. Lakini kuna habari nyingine ambayo imetolewa ufafanuzi ni kuhusiana na sakata la vifo vya watoto njiti sasa laibuka upya Kenya. Kuna habari kubwa inasema kwamba Kenyatta Ruto vita mpya wawatimua wasaliti katika chama cha Jubilee. Habari kubwa ukurasa wa mbele gazeti hili la Mwananchi kama inavyoonekana. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kwamba CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu katika sakata la Kariakoo. Kamati kuu yataka serikali kufanya uchambuzi wa kina kutafuta kiini cha tatizo halisi la wafanyabiashara. Pia yapongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzisha mchakato wa katiba mpya na ujenzi wa Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Mapinduzi makubwa sekta miundombinu. Rais Dr. Mwinyi aendelea kufungua milango ya uwekezaji Zanzibar. Kiswahili chawapa ajira wa Tanzania nje ya nchi. Rais Dr. Samia afanya uteuzi mabalozi wa 8. Kurasa wa mbele gazeti hili la Mwananchi, gazeti la Uhuru mtazamaji, kama linavyoonekana hapa leo. Gazeti la Jamhuri habari kubwa inasema kwamba zama mpya. Nape asema satellite TV zitaonekana kwenye simu bila kutumia app. Serikali kujenga minara mipya 2358, tangu uhuru nchi ina minara 1300. Lakini kizungumkuti polisi halmashauri Kibaha, askari adaiwa kuomba rushwa kumaliza mgogoro wa kiwanja. Maafisa ardhi nao wadaiwa kutaka kutapeli kiwanja hicho. Katiba mpya si sera wala ilani ya vyama. Mwanamke kinara usafirishaji binadamu afungwa jela huko mkoani Mara. Gazeti la Jamhuri ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana mtazamaji siku hii ya leo. Magazeti ambayo yanaandika kwa lugha ya Kiingereza, tunaanza na gazeti la The Citizen. Habari kubwa inasema kwamba mipango ya maendeleo katika swala zima la miundombinu nchini Tanzania. Fedha lukuki zimetengwa katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na ndege, miundombinu wa barabara, bandari, reli, fedha zimeweza kutengwa. Lakini serikali yazindua diaspora kadi. Kurasa wa mbele gazeti hili la The Citizen kama linavyoonekana siku ya leo. Gazeti la Habari Leo, historia ya ujenzi wa barabara yaandikwa Tanzania, za shilingi trilioni 3.7 zimetengwa, ni 7 zitakazojenga mipango 2023 2024. Bajeti ya ujenzi uchukuzi ya jaa neema bandarini, reli, viwanja vya ndege. Lakini kuna habari inasema kwamba kamati yaanza kupokea kero Kariakoo. Serikali yapongeza kasi ya kutuliza wafanyabiashara. TPA kutumia shilingi bilioni 820 miradi ya maendeleo. Tanzania kutawala usafiri wa majini katika nchi za ukanda Afrika Mashariki. Mabalozi wapya wahimizwa diplomasia ya uchumi. Watumishi wengine 4 kushtakiwa vifo vya pacha. Gazeti la Habari Leo ukurasa wake mbele kama linavyoonekana siku ya leo mtazamaji. Gazeti la Daily News lenyewe linaandika kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa inasema kwamba Macho yote bungeni katika swala zima la mapinduzi makubwa ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Fedha zimetengwa nyingi kwa lengo la kuweza kuendeleza sekta mbalimbali ikiwemo barabara, majini pamoja na usafiri wa anga. Ni habari kubwa ambayo inajirudia katika gazeti hili kuhusiana na swala zima la bajeti ya Wizara ya Ujenzi ambayo iliwasilishwa jana. Baadhi ya vipaumbele vimechambuliwa hapa. Gazeti la The Guardian, habari kubwa kwamba anasema ATCL sasa kukarabatiwa upya, serikali imetenga fedha shilingi trilioni 3.7 kwa ajili ya kuimarisha sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikataba ya ujenzi wa barabara. Hii ni gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Ni habari ambayo inajirudia katika magazeti karibu yote kuhusiana na swala zima la mapinduzi ya ujenzi katika bajeti yake iliyowasilishwa hapo jana. Tuangalie magazeti haya mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki katika zile anga za michezo na burudani yale yaliyojitokeza katika magazeti haya, ikiwa ni pamoja na gazeti la Nipashe. Habari kubwa inasema kwamba Rais Samia anunua tiketi 5,000 za Yanga, ni kwa ajili ya mashabiki kwenda kushangilia wananchi Mei 28. Robertinho aomba kushirikishwa hatua zote za usajili katika klabu yake ya Simba. Huyu ni kocha wa Simba. Ukurasa huu unamuonyesha pia vile vile msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kulia akikabidhi shilingi milioni 20 kwa makamu wa rais wa klabu ya Yanga, ikiwa ni zawadi ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa magoli mawili yaliyofungwa katika mechi iliyopita. Unaona hapa makabidhiano ya fedha hapa. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema kwamba ni vilio kila kona, mabadiliko ya TPBL. Ndala mwamuzi wa Kongo asiyetaka utani kabisa. Hizi ndo habari kubwa mbili, lakini kuna habari zingine ndogo ndogo ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hili, lakini habari kubwa ni hii ya vilio. Hii ni gazeti la Mwananchi siku ya leo, ukurasa wake michezo na burudani. Gazeti la Uhuru habari kubwa ya michezo na burudani inasema kwamba Rais Samia amwaga tiketi 5,000 Yanga na timu atakayokutana naye tarehe 28. Duma atoboa siri kupanda kwa soko la filamu. Kafu yatoa mafunzo leseni za club. Lakini Yusuf Mlela ataka tena kupigana. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo na burudani. Gazeti la Jamhuri habari ya michezo kubwa anasema Yanga ni raha tu. Ndio habari kubwa yenyewe pekee, anasema Yanga ni raha tu. Gazeti la Habari Leo habari kubwa ya michezo anasema Samia anunua tiketi 5,000, Robertinho akabidhiwa rungu usajili wa Yanga, Nabi ataja siri ya ushindi. Ndio ukurasa wa michezo na burudani kama inavyoonekana siku ya leo. Gazeti ambalo linaandika habari zake kwa lugha, kwa habari zake kwa kina kuhusiana na swala zima la michezo na burudani ni gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema kwamba Yanga akili kubwa yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba. Lakini Simba yaivamia beki wa Rwanda, ni yule nahodha aliyetimkia Ubelgiji. Lakini kuna habari nyingine inasema kwamba Coastal Union wataka pointi moja tu. Hiyo ndo habari za michezo katika ukurasa wa mbele Mwanaspoti ukurasa wa mbele, na habari picha zinaonyesha wachezaji mbalimbali wa Yanga, nikimwona pia Mayele hapa. Lakini katika habari za kimataifa ingekuwa vipi? Ni habari ambayo imeuliza kwa swali. Habari ya kimataifa inaonyesha Messi pamoja na Ronaldo. Hii ni ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kama inavyoonekana hapa, habari hizi za michezo kitaifa, lakini habari za michezo kimataifa naonyesha hapa Messi pamoja na Ronaldo. Wamefanya nini? Kwa nataka kujua wamefanya kitu gani wachezaji hao nguli wa kimataifa kwenye anga za michezo. Jipatie nakala yako Mwanaspoti pate kusoma habari nyingi za michezo na burudani, ikiwemo makala pia vile vile yameandikwa katika gazeti hili la michezo. Haya ndio yamejiri kati ya mengi ambayo yamepata fursa kwenda kuandikwa kwenye magazeti haya, ambayo amepata fursa kuja katika meza yetu ya utangazaji siku ya leo kwenye kipindi cha Kumekucha, udondozi wa magazeti Jacqueline Slam.
Juma Kapalatu.
Naam.
Waswahili wanasema habari za michezo na burudani, magazeti mengi lazima ukutane na Young Africans.
Yanga sasa hivi ndio mpango mzima kwa nchi ya Tanzania kwa kweli.
Habari ya mjini. Wanasema mzee wa kutetema akiingia uwanjani mawili.
Mwenye sifa anastahili kupewa sifa yake kwa kweli. Yanga ameshinda makombe karibu yote, Mshindi wa kombe la mshindi wa ligi, mshindi kuna ligi, kuna Azam pale kombe na wanakutana na Azam kesho kutwa, tutaona dakika 90 zitasemaje.
Na kuna hatihati wanakutana na Azam.
Lakini tuna Yanga wanashirikishwa hapo mbele kwenye cheza finali. Kwa hiyo sisi kama Watanzania Tuwaombee heri kwa Mwenyezi Mungu wapate kuweza kushinda ili Tanzania iendelee kupeperusha bendera yake vizuri katika michezo kimataifa.
Na hilo ndilo la msingi.
Naam.
Tukutane sehemu ya pili.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa ITV, mwenzangu Juma Kapalato akihitimisha sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha. Umeweza kusikia mengi katika yale ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti yaliyofikia studioni asubuhi ya leo. Wakati mzuri upate nakala yako uweze kujua nani kaandika nini na kwa nini. Tamati sehemu ya kwanza, tarejea tena hapa katika sehemu ya pili ambapo ni mahojiano. Tafadhali mtazamaji usiondoke.
Sasa unaweza kutangaza biashara yako hapa ITV ukiwa popote Tanzania. Wasiliana na mawakala wetu wa mikoani.
Moshi Boisafi Shopping Center 0767552551 au 0764150743. Talanta Insurance Agency wapo barabara ya Posta, jengo la Fresh Coach Moshi 0767421822 au 0677480717. JM Communication wapo Marangu Mtoni 0754841319 au 0762013679. Arusha Lihundi Communication 0757200769. Megatop Agents 0754300810 au 0784682268. Dodoma Loshia Investment wapo karibu na Kisasa Peregina 0715603376 au 0784950300. City Boys Electronics 0754816000 au 0754773078. Mwanza Mwana Leonard Company Limited 0754963333 au 0753939193.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.
Tutakuwa na Profesa Anna Tibaijuka.
Mwanamke ni mpishi na kupika ni sayansi. Mwanamke kijijini ni mwana mazingira, ndio wanajua madawa haya, madawa yetu asilia, ni wanasayansi.
Profesa Tibaijuka anajivunia nini?
Sikujua kwamba nitaishi kuona nchi hii ikitawaliwa na mwanamke. Sikujua hilo. Lakini ndio maana tunafurahi sana, tunaona hii Samia project ni kama ya kwetu sisi, kama jamani jamani. Tunamshukuru Mungu. Kumbe ile juhudi, kumbe ule ungangari umekuja kuzaa matunda. Na mtu yeyote, na ndio uongozi.
Ana ushauri gani kwa vijana na wazazi?
Lazima tutumike kwa furaha. Mimi nilijifunza mapema kwamba nitatumika kwa furaha. Iwe mahali pa kazi nitafanya kazi kwa furaha, kwa sababu mahali pa kazi unashinda pale siku nzima. Sasa kama uko mahali pa kazi unazozana na watu, unasonya, una kisirani, siku imeshakuharibikia.
Usikose kipindi hiki cha Jarida la Wanawake kila Jumatano saa 12:30 jioni hapa ITV.